Bana, kutokea hapa kwenye uzinduzi wa ama listening party ya album ya Marioo, The Godson, niko na mnyama mkali kabisa Official Nai. Mambo mzima, lakini umependeza mwanangu.
Poa, mambo? Yeah, I'm okay. As always.
Outfit hii inaitwaje hii?
Hizi ningeweza kuzungumzia tutakesha, lakini ni vazi fulani la Kinyamwezi wanaovaa dada fulani, peace as usually.
Ehe. Oh. Lazima una kibunda kidogo.
Aya, lazima una hela, huwezi kuvaa hivi hauna hela.
Moja ya kitu kimevutia pia kwenye nywele zako. Kuna kipindi nilikusikia ulikuwa unazungumza ulinunua nywele ambazo kwa na gharama ya milioni 6, si milioni ngapi ulizungumza?
9.
9. I think ndio au tofauti?
Yeah, ndio hii 9,500,000.
Oh. Oh.
Yeah.
Milioni ngapi?
9.5.
Ukijumlisha na outfit ya chini, mkoba na nini, kama kiasi gani leo hapa tu kwenye party ya Marioo naye amevaa leo?
Naomba nisizungumzie nguo kwa sababu nitachosha. Nizungumzie tu hii saa.
Ehe, sawa.
Saa ni Rolex, $3,000.
Okay. Dola 3,000.
Yeah.
Pesa ya kibongo kutoka milioni 8 hivi.
Milioni 8 na yeah.
Na nywele milioni 9 na nusu,
Na nusu. Nguo kila kitu tuweke 500,000 ili nisiwachoshe.
500,000.
Yeah.
Oh, yaani mtu anacheza kuikaribia milioni 20 hivi.
Of course, yes.
Marioo nini umembless vitu vya gharama kiasi hichi usiku wake leo?
I know, mimi napenda kuvaa vitu ambavyo vinaongea. Yaani mimi navaa kitu kinachoongea. Nikiwa natembea hivi, ukiangalia nywele yangu inaongea, mimi siongei.
Yep.
Yes.
Hutaki kujielezea sana.
Iangalie nywele.
Oh, yenyewe. Na najaribu kuiangalia unapogeuka hivi, so expensive.
Yeah. Yeah. It's expensive.
Mtu akitaka kujua hichi kitu ni gharama hasa, una deal na nini hasa sana?
Unaweza ukiangalia mfano kama nywele, ukiangalia tu unaiona. Saa kama hii una Google, yani unaipiga picha inakupeleka Google moja kwa moja na kuonyesha ni Rolex yenyewe.
Material yake. Yeah, sure.
Maybe kama pochi Gucci yenyewe, ina maana una skani Google inakupeleka kabisa kwenye hii pochi iliponunuliwa na nchi na duka. Yeah.
Pengine Nai, kwa faida tu ya warembo ambao wanakuangalia kama kioo chao, kwa sababu umekuwa ukiinspire vijana wengi wa kike pia. Nai, mafanikio yote haya kutumia vitu gharama hivi, anavaa, anapendeza na nini, pengine pesa anatoa wapi Nai? Tunaweza kupata jibu gani?
Mimi sinafanya kazi, I have nice store. Yeah. Nafanya kazi.
Biashara inatoa sana tofauti na watu wanavyozungumza maneno tofauti.
Biashara natoa, hatuwezi kuishi bila kazi. Yeah.
Okay. Ni kipi ambacho tukifahamu kutoka kwa Nai, ukiacha tu kwamba amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye yuko cool, yuko peace pia, kupitia huo upole wako pia, wakati mwingine watu wengine ambao wanakuwa wanavuka mipaka sasa. Nai ukimkosea ni mtu wa namna gani hasa?
Mimi sipendi kwanza kukasirika. Kwa hiyo mtu ukinikwaza huwa nakuwa na hasira. Lakini pia ni mtu wa kusamehe sana kwa sababu nina imani sana. So kama si Mungu anaweza kutusamehe, kwa nini nisimsamehe binadamu mwenzangu? So hivyo.
Juzi wakati inatokea sakata la wadada sitawataja hapa katikati, kuchangisha michango na nini, watu niliona kwenye comment ya shabiki yako mmoja akasema mtu kama Nai pamoja na kuwa na watu wake wengi ambao wanampenda, sije kumuona na kurupuka kwenye mambo kama haya. Nai, kwenye hilo wewe uje kufikiria labda kusema Nai kuanzia foundation yako labda kuchangisha michango kwenye maafa na vitu vingine kama hizo. Kwa nini ufanye vitu kama hivyo kwa upande wako wewe?
Foundation nilikuwa na mpango na huwa mara nyingi na postigi. Mimi na postigi na mposti mtu mwenye matatizo, watu wanaenda kumchangia kwenye namba yake, sio kwenye namba yangu. So nafikiri ikifika wakati sahihi nitaliweka wazi. Yeah, sasa hivi bado.
Kuna kipindi ilikuwa inasemekana wewe na Jembe mlikuwa na ushikaji wa karibu sana, hata wakasema kwamba ni couple na vitu vingine kama hizo. Ile sure.
Hatujawahi kuwa na mahusiano. Hatujawahi.
Jembe ni mtu wa namna gani kwako?
Ni mtu mzuri. Asiwezi kuongelea sana, ni mtu ambaye namfahamu muda mrefu, lakini he's a good guy, ni mtu wa Mungu, ni mtu ana upendo, lakini sina mahusiano naye wala sijawahi kuwa na mahusiano naye.
Oh.
Yeah.
Kwa watu wakawa wanazungumza kwa sababu labda uko close sana na Wasafi na ndio maana ukaona kidogo na huku utikise labda kwa namna moja ama nyingine.
Hapana, hapana. Sijawahi kuwa na mahusiano na Jembe.
Sure.
Yeah, sijawahi.
Ila watu wanazusha.
Waliona tu mimi niko South Africa na yeye alikuwa South Africa wakatengeneza, ila mimi sijawahi kudate naye. Yeah.
Ila sasa mko pamoja eh?
Hapana.
Tofauti.
Hapana, hatukuwahi hata kuonana huko South Africa.
Sure.
Yeah.
Watu wanazusha huo.
Sasa si wabongo wape picha nakupa caption. Yeah.
Hivi nataka nifahamu kitu kimoja, kitu ambacho tukifahamu, wewe na Diamond mlikuwa na ushikaji ambao hauyumbi, miaka nenda miaka rudi, na amekuwa ni mshikaji wako ambaye mara nyingi mnashirikiana kwenye kazi. Nimekusha kuona kwenye matangazo, pengine sio vizuri kuyataja, lakini mimi nakuona mnapeana hata michongo pia. Diamond kwako wewe ni mtu wa namna gani hasa kwako ambaye
Kwanza kabisa ni mtu anayeni inspire sana a lot. Ni mtu nayemkubali, nampenda, hivyo vinatosha. Yeah.
watu wanapokuhusisha kuwa na kutoka naye kimapenzi hasa, ukionaga maneno kama yale kwako wewe, wewe unakuwa na majibu gani hasa kwenye hilo?
Yaani mimi kuhusu hilo swala nishajibugi hadi nimechoka, lakini sijawahi kuwa na mahusiano na Diamond na hatuna mahusiano na hatujawahi kuwa na mahusiano.
Lakini mwanaume ambaye una wish kuwa naye, lakini labda kushikaje,
Hapana, ni washikaji tu, hatujawahi kuwa na mahusiano na sijawahi kuishi ku date naye. Yeah.
muone mpaka katoaga na nyimbo.
Jamani, watu nawataja wengi sana.
Juzi wakati inatokea sakata la wadada sitawataja hapa katikati, kuchangisha michango na nini, watu niliona kwenye comment ya shabiki yako mmoja akasema mtu kama Nai pamoja na kuwa na watu wake wengi ambao wanampenda, sije kumuona na kurupuka kwenye mambo kama haya. Nai, kwenye hilo wewe uje kufikiria labda kusema naye kuanzia foundation yako labda kuchangisha michango kwenye maafa na vitu vingine kama hizo. Kwa nini ufanye vitu kama hivyo kwa upande wako wewe?
Foundation nilikuwa na mpango na huwa mara nyingi na postigi. Mimi napostigi, namposti mtu mwenye matatizo, watu wanaenda kumchangia kwenye namba yake, sio kwenye namba yangu. So nafikiri ikifika wakati sahihi nitaliweka wazi. Yeah, sasa hivi bado
Kuna kipindi ilikuwa inasemekana wewe na Jembe mlikuwa na ushikaji wa karibu sana, hata wakasema kwamba ni couple na vitu vingine kama hizo. Ili sure.
hatujawahi kuwa na mahusiano. Hatujawahi.
Jembe ni mtu wa namna gani kwako?
Ni mtu mzuri. Asiwezi kuongelea sana, ni mtu ambaye namfahamu muda mrefu, lakini he's a good guy, ni mtu wa Mungu, ni mtu ana upendo, lakini sina mahusiano naye wala sijawahi kuwa na mahusiano naye. Yeah.
Kwa watu wakawa wanazungumza kwa sababu labda uko close sana na Wasafi, na ndio maana ukaona kidogo na huku utikise labda kwa namna moja ama nyingine.
Hapana, hapana. Sijawahi kuwa na mahusiano na Jembe.
Sure.
Yeah, sijawahi.
Ila watu wanazusha.
Waliona tu mimi niko South Africa na yeye alikuwa South Africa wakatengeneza, ila mimi sijawahi kudate naye. Yeah.
Ila sasa mko pamoja eh?
Hapana.
Tofauti.
Hapana, hatukuwahi hata kuonana huko South Africa.
Sure.
Yeah.
Watu wanazusha huo.
Sasa si wabongo wape picha nakupa caption. Yeah.
Hivi nataka nifahamu kitu kimoja, kitu ambacho tukifahamu, wewe na Diamond mlikuwa na ushikaji ambao hauyumbi, miaka nenda miaka rudi, na amekuwa ni mshikaji wako ambaye mara nyingi mnashirikiana kwenye kazi. Nimekusha kuona kwenye matangazo, pengine sio vizuri kuyataja, lakini mimi nakuona mnapeana hata michongo pia. Diamond kwako wewe ni mtu wa namna gani hasa kwako ambaye
Kwanza kabisa ni mtu anayeni inspire sana a lot. Ni mtu nayemkubali, nampenda, hivyo vinatosha. Yeah.
watu wanapokuhusisha kuwa na kutoka naye kimapenzi hasa, ukionaga maneno kama yale kwako wewe, wewe unakuwa na majibu gani hasa kwenye hilo?
Yaani mimi kuhusu hilo swala nishajibugi hadi nimechoka, lakini sijawahi kuwa na mahusiano na Diamond na hatuna mahusiano na hatujawahi kuwa na mahusiano.
Lakini mwanaume ambaye una wish kuwa naye, lakini labda kushikaje,
Hapana, ni washikaji tu, hatujawahi kuwa na mahusiano na sijawahi kuishi ku date naye. Yeah.
muone mpaka katoaga na nyimbo.
Jamani, watu nawataja wengi sana.